Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, tuko na Madee, inakuwaje bro?
Niambie Rasta.
Fresh kabisa. Wewe ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa mpira wa miguu. Leo hapa kwenye basketball, kitu gani ambacho umeki experience?
Nimevutiwa sana kiukweli. Yaani mimi ndo mara ya kwanza kiukweli kufuatilia huu mpira kwa live. Lakini nimekuja kugundua, nilikuwa nauonaga huu mchezo kama ni mchezo fulani hivi wa kilele mama wa mablazameni tu nini, raba nzuri za kuendea kwenye show, lakini wao wanachezea. So nikawa naona kama ni mchezo fulani hivi wa kawaida, lakini leo nimegundua kwamba huu mchezo wanatumia nguvu nyingi kuliko hata mpira wa miguu, kwa sababu muda wote naona wanakimbia, wanaenda huku wanarudi huku. So ni mchezo ambao unatumia nguvu nyingi na akili nyingi sana. Kwa hiyo nimeenjoy na nafikiri hii sasa itakuwa ni kila mara ninapokuwa natamani kuja kuangalia mchezo kama huu basi sikosi tena.
Huu ni mchezo ambao umekuwa ukichukuliwa poa sana, yani watu wanawekeza sana kwenye mpira wa miguu na michezo mingine, lakini sio kwenye basketball. Kitu gani labda cha kuwashauri wawekezaji na vitu kama hivyo?
Nafikiri makampuni tofauti tofauti kama ambavyo wanafanya Sprite na makampuni mengine yajitokeze yafanye kitu kama hiki, na hata ukiacha makampuni hata serikali itilie mkazo kwenye mchezo kama huu, kwa sababu ni mchezo ambao nafikiri unapendwa na watu wengi. Nimekutana na watu kibao hapa ambao sikuwahi kuamini kama watajaa kwenye mchezo kama huu. So nafikiri serikali na makampuni yanatakiwa yaangalie kwa jicho la tatu mchezo huu.
Madee amekuwa ni mtu ambaye anatulia sana anapokuja kutoa ngoma mpya. Waache waongee. Umetumia muda mrefu sana mpaka umekuja kutoa. Ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe mpaka unakuwa unatulia sana mpaka kuja kutoa ngoma?
Nafikiri huo ndo utamaduni wangu pia, kwa sababu nawapa nafasi kina Maarifa mara nyingi sana, kwa sababu wao ndo sasa hivi watu wanataka wawasikilize sana, tofauti na mimi. Mimi nishasikilizwa miaka 19 nenda 20, kwa hiyo hata nikitoa kitu gani hakitokuwa kipya kihivyo kama ambavyo watatoa Maarifa. So muda wangu mwingi sana na udedicate kwa kina Maarifa na Manzese Music kwa ujumla.
Manzese Music, tunaona una wavulana tu watupu, wasichana vipi?
Nafikiri hili ni swali ambalo naulizwa sana mara nyingi sana, lakini itafika time wala hili swali halitaulizwa, kwa sababu si hatuchukui mtu tu kwa sababu anajua kuimba. Tunaangalia kwanza nidhamu yake. So inawezekana kati ya hao niliokutana nao hatujakutana na mwenye nidhamu nzuri.
Tip Top bado ipo au ndio imeshasambaratika? Ama tutegemee pia na ngoma kutoka kwa Tip Top mkiwa wasanii wote ambao mlikuwa mnaunda kundi hilo?
No, Tip Top sasa hivi hakuna. Tip Top sasa hivi ni familia tu ambayo tulikuwepo toka watoto, sasa hivi tumekuwa, hatutotengana, lakini kwenye masuala mazima ya music nafikiri halitotokea tena. Sasa hivi ni Manzese Music ndo ambapo tutakuwa tunajaribu kuongelea kuhusu muziki.
Ulishindwa kufika kileleni kwenye ile challenge ya mheshimiwa. Kitu gani ambacho kilikukwamisha?
Nafikiri sikuwa nimejiandaa, na sio kujiandaa kimazoezi, no, kujiandaa tu kisaikolojia. Unajua tunavokaa huku mtaani tunadanganyana, kupanda mlima, kupanda mlima, unadhani labda vile unapanda mlima labda wa nyumbani kwenu nyuma, unapanda mlima wa kwa bibi shamba. Kwanza kule hali ya hewa inakuwa tofauti na sehemu ambayo wewe unaishi, especially Dar es Salaam tunaona mazingira yake ni ya joto sana. Kule yani mazingira yake ni ya baridi sana. Kabla hujapanda tu ile hali ya hewa ambayo iko pale inakubadilisha namna ya kupumua. Sasa ukiwa unatembea jesi ndo kabisa. Kwa hiyo sikuwa nimejiandaa kiukweli, lakini naamini mwakani nitafanikisha hilo.
Kabla ya ndoa ya Dogo Janja, tutegemee ndoa ya Madee kwanza?
Sijui, kwa sababu hivyo vitu vinakuja tu automatically. Mtu anaamka leo anasema jamani naoa. Kwa hiyo inawezekana hata sio mimi, inawezekana Maarifa akasema jamani leo naoa. Kwa hiyo tunasahau zile za Dogo Janja na Madee ambayo tumeiongelea.
Kwa hiyo wewe bado sana.
Sisemi bado sana, kwa sababu nakwambia hivyo vitu vinakujaga tu automatically tu. Marafiki wanaamua tu bwana mimi naoa, basi marafiki wanaamua wanakuozesha haraka, kwa sababu dini yetu ndio inasema hivyo.
Kitu gani tutegemee kutoka kwa Manzese Music Group?
Mziki mzuri, mziki mzuri, sisi ndo jadi yetu. Hatunaga papara kelele kelele, sisi hatuwezagi, lakini tunaweza kufanya mziki mzuri.
Swali la kizushi, unadhani Arsenal msimu huu atachukua ubingwa?
Bado mapema, nafikiri mechi ndo kwanza 7 sijui 8.
Kwenye mashindano mengi.
Kwa hiyo nafikiri utakuja kuniuliza hili swali zilikuwa zimebakia mechi kama 5 hivi, mechi kama 7, nafikiri nitakujibu vizuri.
Basi kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako.
Tunawapenda sana, asanteni kwa support yenu ambayo mnaendelea kutupa since tunaanza hilo.
Shukrani sana bro.